La mwisho, hawa viongozi wa kamati ya utekelezaji tuliowapanga kwa wilaya, haimaanishi Habibu kwa sababu wamepangwa Kinondoni, jambo likitokea Ubungo hata kwenda. Hawa tumewaleta kama watu ambao watapokea taarifa za kila siku za eneo hilo. Jamani, tumeelewana eh? Usije ukashangaa bwana Frank kaja kupiga hodi hapo kwenye tawi lako kaanza nongwa, mbona hatujapangiwa, mbona hatujaambiwa? Maagizo yanashuka yakiwa na wasimamizi, lakini tunaruhusiwa viongozi wa ngazi ya mkoa siku yoyote, wasaa wowote, panapotokea jambo kushuka kwenye maeneo yetu kuhakikisha kwamba kila kitu kimekaa sawa sawa. Mkakumbushane jamani, tarehe 21 chonde chonde ni uchaguzi ngazi ya matawi mkoa wa nini? Kwa hiyo kama wewe unaishi mkoa tofauti na Dar es Salaam, ndio kapange tarehe yako. Kama unaishi kwenye mkoa huu, siku yako ya uchaguzi ni tarehe ngapi? Leo tumekumbushana na viongozi wenu wa kamati ya utekelezaji wa wilaya hii, waliwakilishwa na katibu na waliokuwepo. Tumewakumbusha ziara yetu ya Royal Tour ambayo wao wanapaswa wairatibu kiwilaya, sisi kama mkoa tutafanya yale yanayotuhusu ya kimkoa. Kwa hiyo mkabananishane huko, si ndio eh? Huu ndio wakati wa kujuana na kufahamiana. Kabananishane huko vizuri, sisi tutaweka utaratibu vizuri, tuhakikishe baadhi ya chaguzi zimesogea kusudi tuondoe zile nongwa nongwa kwamba walitupeleka kule kutulisha ubwabwa, ubwabwa ule wameuombea, wameuswalia agano, nyama ile iliombewa kama siku 4 hivi mpaka mbuzi akafa mwenyewe. Hapana, tutaandaa kitu vizuri na sisi tuweze kuunga mkono matukio hayo. Kwa ndugu zangu, natumaini pasi na shaka nimepata bahati ya kuongea na wana Kinondoni, wale wazee wangu na ndugu zangu walionilea na kunibeba. Nina uhakika katika majimbo ambayo yanatakiwa yaonyeshe mfano na majimbo mengine yakaige siku hiyo, ni jimbo letu la wapi? La Kinondoni. Kama kweli mnataka kunivesha nguo kama ambavyo mmenivesha, kama kweli mnataka heshima yangu ikaonekane, Kinondoni isiwe sababu ya kutolea mfano wa kuadhibiana. Kweli Biblia inasema nabii hapati umaarufu kwao, lakini nyinyi mimi kwa nyakati hii mmeniheshimisha. Haya sipaswi kuyasema, ni maneno ambayo yanaonyesha kama kuna ubaguzi, lakini mimi siwezi kujitenganisha na Kinondoni. Leo hii tunajivuna na kufanya kazi mbele na tunayawaza makubwa, lakini tunayawaza makubwa yote hayo nikiamini Kinondoni iko shwari, nikiamini Kinondoni iko nyuma ya maono hayo. Mnakwenda kwenye uchaguzi, mnakwenda kwenye kuchaguana, inawezekana tusikutane, lakini katuchagulieni viongozi mahiri, katuchagulieni viongozi shupavu, katuchagulieni watu ambao wataweza kupambana na siasa ngumu za mwaka 2024, mwaka 2025. Msituchagulie ili mradi, msituchagulie alhamdulillah, msituchagulie ili mradi liende, mtatuumiza. Kafanyeni chaguzi, kasimamieni uchaguzi, kashawishini kwenye maeneo mnayotoka, tupate viongozi wazuri watakaoweza kwenda na sisi. Kiongozi mzuri ni nani? Ni yule unayemfahamu wewe anaweza kufanya kazi ya chama hiki bila kulazimishwa, bila kusukumwa, kwa utashi wake muda wote, masaa yote. Lakini tukawachagua wale wenzetu ambao tuna uhakika nao. Uongozi sio peremende kwamba wewe ulionja na mimi natapika na tema nikupe na wewe uonje. Uongozi ni kitu kikubwa, uongozi ni jambo ambalo linataka haiba na uwezo. Tutaviona vibweka mwaka huu wa uchaguzi. Lakini kwenye movie yoyote Sterling hata apate matatizo kiasi gani, movie kisha Sterling anakuwa yuko hai. Sterling ndo anamaliza movie. Ukiona Sterling amekufa ameondoka kama huyu wajuzi huyu wanamuita James Bond, ujue hiyo movie na matatizo yake. Na kwa sisi ambao tulikuwa kwenye zama zetu kidogo, Sterling wetu sasa alikuwa wa Kihindi. Sterling anaenda kufa kwenye maua na kufikia kwenye maua miaka hiyo. Kwa hiyo mimi nategemea nione nyinyi kama Sterling mkicheza picha hii na mkisimama kwa uhodari wenu, kwa kuwa naamini kuna kazi mmeifanya na naamini kuna mazuri mmeyatenda. Nategemea Sterling wangu niwaone. Lakini huko wanachama wakipenda kuwastaafisheni, stafuni kifahari, sababu ndiyo aliyowapasa. Mmevuna mlichokipanda. Lakini kama utahisi unaonewa, paza sauti mapema, tukajue wapi tukasaidie, tukajue wapi tukatende. Kwa sababu chaguzi zetu sisi za jumuiya, wenye kutaka dola, wenye kutaka chama, wanajua kwamba na sisi ni wapiga kura, wana uwezo wa kuingia na kutupangia ya kwao. Tupeane taarifa mapema, tuone vipi tunaweza kusaidiana. Sisi hatuwasindikizi watu kwenye raha. Ile ule msemo raha milele umpe Bwana na mwanga wa milele, sisi sio sehemu yetu. Sisi hatumsindikizi mtu kwenye mafanikio. Tuna haki. Wale viongozi wangu wa jumuiya, naendelea kusema, naona mnaweza kwenda kwenye chama, nendeni, nendeni kwa kishindo. Mnaona mnataka kwenda kwenye ngazi ya juu kuliko ngazi uliopo, nenda, nenda kwa kishindo, tembea kifua mbele, tuko nyuma yako. Na pale unapoona mkubwa wamekumwagia maji kwenye swimming pool, yalianza magotini, yamekuja kiunoni, saizi yako hapa yanakuja shingoni, piga kelele ndugu yangu. Wakishakufunika kwa maji kabisa tutakuwa hatukuoni, sisi tutakuja kuona mzoga tu unaelea tu. Eh bwana, siku hizi vipi? Ah, nipo tu. Jamani, baada ya kusema maneno haya, kikao hiki tumekifunga na ni matumaini yangu mtaenda kuifanya kazi. CCM oyee!